Wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ya, nafurahia sana kwa mmoja wenu leo, siku ya leo. Kwa maana siku ya leo ni siku ya watu wengi wana sherehe tofauti tofauti, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tuliamua tuvuke boda tukuje tuomba nanyi. Bwana asifiwe. Because it is great to be in the presence of the Lord. Ni muhimu sana kuwa mbele ya Mungu na watu wa Mungu mahali Mungu anaabudiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni hayo George Ndare, au George Oduor Ndare. Mimi ni Mkenya.
Amen.
Yeah.
Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu tena kwa ajili ya watu wa Kenya. Amen. Labda kama tuwape taarifa wale ambao wafahamu, baba yetu nabii amewahi kutoa nabii hata za nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwapo ujio wa rais wa sasa ambaye anaitwa Rais Ruto. Amina. Amina. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgeni huko kwenye madhabahu ya nabii ambaye ni nabii wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kaka, utuambie nini ambacho Mungu amefanya kupitia madhabahu hii.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nawaambia wana LGM ama what you call it. Yeah, LGM. Takana mjue mko mahali imeandikwa Heaven on Earth. Mara mingi nikitazama kwa mtandao nafurahia sana. Mpaka maana yake ni ya kisiri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siku ya kwanza hata kujuana hapa ilikuwa kupitia dadangu Lilian. So tukawa kama wenyeji hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Into Sunday sijawahi shiriki Sunday hapa na kujanga nikienda. Lakini takana mjue mko mbali, mbali kuna mbingu duniani vile imeandikwa pale. Heaven on earth.
Amen. Hallelujah.
Because wakati nilijua hapa nilikuwa na shida mingi sana. Kwanza shida kubwa nilikuwa napigwa kimaisha na kifedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliporwa, niliibiwa, mwenye niliacha Nairobi kwa duka yangu aliniiba hela. Na kwanza niliibiwa pesa yangu, ilikuwa mshahara yangu, pesa biashara, nikabaki hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe. Juu unapata mshahara, unatuma, unafanya biashara, unarudishiwa.
Amen.
Hii ikaenda hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo dadangu Lilian alikuwa huko, akanielekeza hapa. Wakati bado nilibaki hapa, lakini nilienda nikijua one day nitakuja kusema asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya mara mingi nilimwambia nga nimekuja kusema asante kwa mwaka last year, I think so. Ya tulikuja kwa tukiwa naye na unapata kwamba niliambia Mungu ile pesa nimeibiwa ikuwe mshahara wangu. Bwana asifiwe. Lakini ile pesa niliibiwa ikawa mshahara wangu zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutokea alisema utatoka hapa utakuja kusema nini? Asante.
Asante. Samani kaka, labda utuambie wakati baba anakuambia haya maneno ilikuwa ni mwaka gani?
Hivyo hivyo tu. 2017 amenikumbusha.
2017 ndio wakati ambao ulipata nafasi ya kufika mahali hapa.
Yeah.
Na wakati huo unakuja, labda kwa wale ambao kidogo hawajakusikia vizuri, ni kwamba ulikuwa tayari una hiyo changamoto ya kuibiwa fedha na kuwa na changamoto kwenye kiuchumi. Ndio. Basi ndio. Sasa labda utuambie baada ya hapo sasa nini kiliendelea ulivyorudi Kenya?
No, hata hiyo sadaka hakutaka, aliniambia nichukue nikarudie naye. Yeah, even though nabii alikataa hiyo sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliona machungu ile ndiko ndani yangu na ombi langu, Mungu ameshuka akamwambia asichukue sadaka, nitakuja kusema asante siku moja.
Ndio. Kwa
Alinisaidia kwa mwezi 4, mshahara ikaongezwa mara 5 au mara ngapi, because nishaenda
mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie tena Bwana Yesu. Ndio. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya, mshahara wako uliongezwa mara 4. Mara tano mara tano ya mshahara uliokuwa unaopokea mwanzoni.
mara 4
Amina. Ehe, ndio kaka, nini Mungu ambacho alifanya kingine?
hapo alinisaidia tena. From there nikaongezwa cheo ya kuongoza sehemu kubwa ya kampuni yetu.
Ndio.
Gari pia nikapewa.
Haleluya.